Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, nimepokea taarifa za mwanaume ama kijana ambaye amechomwa moto na mpenzi wake maeneo ya Mbezi Kimara ama Mbezi Makabe. Ikanibidi niweze kuifuatilia kwa kina kidogo, halafu ndo niisogeze kwa ajili yako wewe Mwana HAS_BILLION. Of course ni moja kati ya habari ambazo binafsi zimenigusa na nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao nimeshangazwa sana na hiki ambacho kimeweza kujitokeza. Nikasema sina budi kuweza kumsogezea Mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua habari hii kwa undani zaidi. Naomba tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kwa mjibu wa taarifa ambazo zimetufikia, taarifa za kusikitisha, taarifa ambazo ni taarifa kutokea jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Mwisho, Mbezi Makabe. Yaani ukiwa unaelekea Mbezi Mwisho, eneo linaitwa Mbezi Makabe. Kuna kijana ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Zungu. Kijana huyo ameweza kuchomwa moto na aliyekuwa anadaiwa kuwa mpenzi wake, kulingana na vurugu ambazo zilikuwa zinaendelea baina ya wawili hao. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na majirani wa karibu, wanasema kuwa kijana huyo alikuwa anagombana na mpenzi wake mpaka majira ya saa 8 za usiku, na ilipofika majira ya saa 8 za usiku, binti yule alienda nyumbani kwake pale akiwa na petroli, mafuta ya petroli, mafuta ambayo aliweza kumwagia na kisha akamfungia kwenye nyumba, na mara baada ya kuweza kumfungia kwenye nyumba akawa amemchoma na akawa ameyapoteza maisha yake kwa njia kama hiyo. Of course nimetazama video kadhaa ambazo zilikuwa zinaonyesha namna ambavyo mazishi yalikuwa yanaenda kufanyika, lakini pia namna ambavyo baadhi ya watu walikuwa wanaelezea kuhusiana na hicho kifo. Kiukweli kabisa ni taarifa za kusikitisha sana sana sana. Na mwanzoni kabisa wakati taarifa hizi zinanifikia, nilikuwa kwanza nimeingiwa na bumbuazi, yani nilikuwa siamini kile ambacho nilikuwa nimekisikia, lakini kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kwenda, baadaye nilikuja nikaona kwamba hili jambo lilikuwa liko serious sana, nikasema sina budi kulifuatilia na then baadaye nilipeleke kwa Mwana HAS_BILLION. Mrembo ambaye amesababisha kifo anaitwa Grace, na of course sasa hivi amekamatwa na yupo mbaloni, yuko kwenye mikono ya jeshi la polisi. Na kwa mujibu wa taarifa pia ambayo ameitoa kamanda maalum wa jiji la Dar es Salaam, ameweza kuthibitisha kwamba Grace amekamatwa. Kwa majina anaitwa Grace Mushi, ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Neema zaidi kulingana na eneo ambapo alikuwa anakaa. Na kwa mujibu wa taarifa hii ambayo imeweza kutolewa pia na askari, amesema kwamba Grace anatuhumiwa kwa mauaji ya kuweza kumuunguza kwa kumchoma mpenzi wake aliyekuwa anafahamika kwa jina zaidi maarufu kama Zungu, lakini majina yake halisi alikuwa ni Hamis Abdallah aka Zungu, ambaye alimwagiwa petrol akiwa ndani na kisha kuchomwa moto na Grace. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na kamanda kanda maalum ya Dar es Salaam, namzungumzia ICP Muliro Jumanne Muliro, amesema tukio hilo limetokea Mbezi Makabe kwa Mzungu, na ilikuwa ni muda wa majira ya saa 8:30 usiku, na mtuhumiwa huyu alimfungia ndani ya nyumba Hamisi, akamwagia mafuta petrol na baadaye akamchoma moto, kitu kilichosababisha Hamisi kuweza kufariki. Hamisi alikuwa ni rafiki yake wa kiume, na of course kwa mahusiano ya sasa hivi tunawaita boyfriend. Na mtuhumiwa pia alijitahidi sana kujaribu kutoroka, lakini kwa mujibu wa jeshi la polisi waliweza kushirikiana na wananchi na kisha akawa amemkamata, na uchunguzi ukawa umefanyika, na uchunguzi umebaini kuwa kulikuwa na mgogoro mkubwa wa kimapenzi kabla ya kufanyika kwa tukio hili la kikatili. Na of course amezungumza haya ACP Muliro Jumanne Muliro, ambaye ni kamanda wa kanda maalum ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia kwa mujibu wa taarifa nyingine ambayo imenifikia pia muda huu kuhusiana na kifo cha Hamisi, majonzi yametawala Mbezi Makabe, Dar es Salaam, baada ya msichana huyo Grace Moshi maarufu zaidi kwa jina la Neema kudaiwa kumuua boyfriend wake huyu anayeitwa Hamisi maarufu kama Zungu kwa kumchoma ndani ya nyumba na hiyo petroli. Of course, miongoni mwa mashuhuda pia ambao walikuwa eneo la tukio, ambaye pia alikuwa ni mpangaji katika nyumba hiyo hiyo ambayo imechomwa moto wakati Zungu yuko ndani, ye amefunguka na kusema hivi: nilikuwa nimelala na nilishtuka majira saa 7 za usiku, nilitaka kwenda chooni, nikaona mlangoni kuna wazi kama unaingia mwanga kwa ndani. Nilivyofungua mlango nikaona moto umetanda karibia na chumba changu, nikaanza kupiga kelele. Nikauliza kuna nini, mbona moto unawaka? Ndio yule kaka Zungu akaanza kusema, Mama Su, nipo naungua ndani huku moto unawaka. Nikamuuliza kuna nini, Zungu akaniambia Neema kanifungia mlango. Nikamwambia fungua mlango, akasema siwezi kufungua. Ilinibidi nianze kufanya ustaarabu wa kumtoa mtoto wangu. Nikamwambia ngoja nitoke nje niombe msaada wa watu kuja kunisaidia, maana peke yangu nisingeweza. Akanijibu sawa Mama Su, fanya haraka. Ni miongoni mwa mashuhuda ambao waliweza kuzungumzia jambo hilo. Kumbuka hapa wakati anazungumza hivyo alikuwa bado ana uwezo wa kuzungumza. Na of course maeneo ambapo aliweza kufia Zungu, nyumba nzima imeteketea, na kwa nje kulikuwa kuna eneo ambalo walikuwa wanatengeneza pikipiki, wanauza vifaa pia vya pikipiki. Na of course kwa mujibu pia wa taarifa ambavyo vimeweza kunifikia, hata jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limethibitisha ya kwamba sasa hivi marehemu hatunaye, lakini pia Grace ameshashikwa na anatuhumiwa na tuhuma hizi nzito. Alijaribu kutoroka, lakini ndio hivyo pia mwana HAS_BILLION, jeshi la polisi kushirikiana na wananchi wakawa wamefanikiwa kuweza kumdaka. Nimepata airtime ya kuweza kuangalia hata maoni ya watu wengine wanasemaje kulingana na hii taarifa. Kiukweli kabisa watu wamesikitishwa na tukio zima kwa namna ambavyo limejitokeza. Naomba nikulete usikilize maoni ya watu wanavyozungumza, akiwemo Wolper, lakini pia wakiwemo na watu wengine nje ya Wolper. Kwa mfano nimepata comment ya Professor J, pia nimeipata pia comment by the way ni nyingi sana, na wacha nifanye hivi then kulete kwenye comment za watu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa mjibu wa komenti ambazo nimezipokea, nimeanza na komenti ya Professor J. Kwa upande wake yeye amesikitishwa sana na tukio zima, na alichoamua kufanya kwa upande wa Professor J, amekuja kashangazwa kwanza, akasema I say, na akachia emoji za kulia kuashiria kwamba yeye kwa upande wake amesikitishwa na kile ambacho kimejitokeza, lakini pia hahitaji kuamini kwa sababu ni tukio ambalo hatujazoea kuliona kwa Dar es Salaam, na ni miongoni mwa matukio ambayo pia hatujazoea kuweza kuyaona mara kwa mara. Tumekuwa tukiyasogeza kama ambavyo tumekuwa tukiyapata pia, na of course hata mimi nimekuwa nikifanya hivyo pale ambapo nakuwa nimeipokea hii airtime ya kuweza kumsogezea mwana HAS_BILLION. Nimeipata pia comment ya mtu mwingine ambaye amejitokeza na akaweza pia kutoa maoni yake. Kwa majina anafahamika kama Jacqueline Wolper ama Wolper. Amesema hivi: hebu huyo mtoto asikilizwe kwanza, sio kawaida. Nini hiki, unamchomaje mtu? Wivu tu wa mapenzi? Hapana jamani, sio jambo la kawaida. Kwa hiyo maoni yamekuwa ni mengi sana, na nikisoma maoni pia wana HAS_BILLION wengine ambao wamejitokeza na kuweza kuachia maoni yao, inaweza kukushangaza. Nimeipata comment ya Abdallah Zahoro, anasema Hamisa amefariki bila kujua hata makato mapya mwafaka wake. Bwana, tunacheka wakati wa taarifa mbaya. Nimepata comment ya BINTI Warren, anasema I say, watu mmekaria kusema kuishi nao kwa akili, mmesahau mshahara wa dhambi ni mauti, dhambi imetafuna Zungu. Na sijajua kama walikuwa wanaishi pamoja, yani kama walikuwa wanaishi pamoja, lakini taarifa ambayo tumeipokea kubwa zaidi ni kwamba Zungu amefariki kwa kuchomwa moto ndani ya nyumba na ametumika mafuta ya petroli, lakini pia Grace amekamatwa kwa mjibu wa taarifa ambazo tumezipokea kutoka polisi. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na hizo update ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza pia. Tunachotakiwa kufanya mwana HAS_BILLION ni kuendelea kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.